Gavana, kwani shida ni nini?
Hmm? Shida gani tena?
Ama ni mimi saa hizi ni saa 3 na mbona hujaenda kazini?
Nimekosa pesa ya kuweka gari mafuta kwa gari.
Gavana, wachanga mchezo. Umekosa pesa ya kuweka mafuta kwa gari?
Mm. Sina.
Aje, tangu lini hujawahi fanya kitu kama hiyo? Ukose kwenda job juu ya acha mchezo gavana. Hey.
Sasa sinakwambia ukweli, by the way serious. Tulifaa kulipwa jana tujalipwa. So na saa hii sina pesa ya kuweka mafuta kwa gari, mafuta imebaki ni kidogo. Sasa hii itanikwamia kwa barabara.
Watu wa kazi wamejua umekosa kwenda kazini kwa sababu ya umekosa pesa ya kuweka mafuta kwa gari.
Sijawaambia nimekosa mafuta but sasa sijaenda, nitaenda tu kesho. Ukika mshahara nitaweka mafuta gari nitaenda.
Tumekaa na wewe muda nyingi sana gavana, kuna siku umewahi kosa pesa ya kuweka mafuta kwa gari. Uende kazi na venye unapenda kazi yako wewe.
Sasa leo nimekosa. Si ndio nimekuambia leo nimekosa pesa.
Na mbona sasa hujasema? Si mtu ndani ya nyumba maisha ni kusaidia. Na mbona hujaniambia hata uniambie Mama Angel mimi nimekosa nini pesa ya kuweka mafuta kwa gari?
Okay, sawa basi nimekwambia bibi yangu. Saa hii nimekosa mafuta ya kuweka, nimekosa pesa ya kuweka mafuta kwa gari. So nisaidie kwa basi pesa kidogo niweke.
Pesa ngapi?
3000.
Maybe utapata tu. Acha nitapata maybe 2,000. Kwani unaekanga nini mafuta ya kiasi gani kwa gari yako?
Serious utanitumia? Na naeka full tank. Lakini sasa nikiweka tu 2000 itanitosha. Hiyo 2000 itatosha. Niende leo, nirudi kesho, by kesho mshahara itakuwa imeingia.
Acha nikutumie.
Serious Mama Angel?
Si unasemanga oh sijui Mama Angel pesa yake ya chama sijui nini. Ndio hiyo imefika. Wewe huwezi kosa kwenda kazini kwa sababu ya nini? Haki wewe.
Ndio maana mimi nakupendanga. Eh?
Si unasemanga oh sijui.
Ebu kuja kwanza na hai.
Si unasemanga oh mara nyingi ati oh mimi hauonangi msaada yangu sijui nini.
Kuja na hai mama. Eh?
Hebu enda job. Hiyo job.
Sawa.
Na uendeshe gari vizuri gavana, hiyo pesa yangu isiende hivyo.
Sawa.
Alafu umesahau laptop.
Na Mama Angel sasa 2000 yenye umetumia tu ndio kuniongelesha gari niendeshe. Zinaendesha gari vizuri.
Ah, sasa ndo nakwambia hiyo pesa yangu uendeshe hiyo nini hiyo mafuta hata usikuje jioni kama imeisha.
Hata by then acha laptop hebu nipe.
Eh, laptop yako ndio hii.
Acha nikimbie kimbie niende.
Haya, tutaonana gavana.
Sawa.
Have a good day.
Haya.
Haya.
Mama.
Poa sana Kelly. Kwani nini inaendelea leo uendi kazini?
Kwani kuna nini? Leo tuko tu hapa. Kwani kuna shida?
Kuna shida kwa sababu hata mimi nimeamka napata gavana hapa namuuliza shida ni nini, anasema oh amekosa mafuta ya pesa ya kuweka mafuta kwa gari kwenda kazini. Na nikamtumia ananiambia hiyo ndio imefanya na kitu kama hiyo haijai happen kwa hii marriage yetu.
Wewe umewekea gavana mafuta ya gari?
Hata message ndio imagine nimemwekea juu sasa gavana akianza kushinda hapa Kelly tutakaje? Na unajua gavana ndio umbrella hii nyumba, yeye ndio kila kitu. Na wewe mbona hujaenda?
Ako shida si shida. Ngoja kwanza. Ati umetumia gavana pesa wewe.
Unajua Kelly saa zingine unaonaga tu Mama Angel, si ndio hii message confirmed, si ndio hii imeenda kwa gavana.
2,000 yote.
Imagine. Ameniambia wewe sijui anataka aweke mafuta nini mafuta kwa gari aende, nikaona ah wacha aende alafu wewe bado hujaniambia mbona leo umeshinda nyumbani?
Kwani Sunday ulikuwa church?
Si maneno ya church Kelly. By the way nyinyi mnanichukuaga tu mtu mbaya but mimi we ni brother yangu, governor ni bwana yangu. Siwezi ona tu mtu amekwama mahali. Governor akipatanga pesa yake hata hajawahi ninyima.
Vitu vingine.
So haizi kwama hiyo tu pesa kidogo nimeona acha nimwekee aweke mafuta kwa gari. Alafu na wewe niambie sasa mbona wewe hujaenda?
Okay, sawa.
Ama pia umekosa means ya kufika kazini?
Nakwambia hizi gari zote ni kama leo zimeamua kukufa. Mafuta hakuna.
Kelly mwana, acha kumchezo. Pia wewe unataka kuniambia
Sasa si gari imeisha mafuta, sasa nifanyeje sasa na hatujalipwa?
kwani raundi nini imefanyika kwa kampuni yenu?
Sasa watu hawajalipwa, labda ilikuwa ingie leo na but nafikiri kesho tutakuwa tumelipwa. So leo umenishtua.
Kwa hivyo hata hujaenda job juu ya mafuta.
Na si sasa ndo maana yake tuko hapa. Mimi umenishtua kama umpea gavana pesa.
Wewe ni brother yangu, wacha nikuwekea hata wewe uende. Ya tu ya tu ya 2K sitakutoshea.
Anaekea ngapi? Siweke tu 3,000.
3,000 haki siwezi pata, imagine. Acha tu nikuwekee 2,000. Kama gavana mwenyewe ni bwana wangu nimemwekea 2,000, wewe nikuwekee 3,000 kama ni tulia hapo. Tulia hapo nikuwekee.
Sasa kama gavana umemwekea 2,000 mpaka pia mimi uniwekee 2,000, si uniwekee tu 3,000 roho safi.
Hakuna sasa ndo maana nakwambia gavana ni wa muhimu sana kuliko wewe. Niweke kwa namba gani?
Afanya hivi niwekee 3,000 alafu nitakulipa 1,000.
Kelly, nakuwekea 2,000 yenye roho yangu imenituma.
Haya basi sawa, weka basi. Ulikuwa unashikwa na hii spirit kila siku. Tuwekeekea kidogo at least. Hivi sasa unajua hata tungekuwa tunazozana.
Si ndio hiyo sasa, si ndio mnanichokozanga ndio hiyo ime.
Na kuchokoza nini? We shida tukikuwekea sasa wewe uturudishi. Ah, iko sawa.
Haki muende job Kelly. Maana nakushinda hapa.
Eh.
Enda job, gavana hizi shida hapa pia unashinda. Alafu kitu kidogo kama mafuta, alafu gavana pia amenyamaza asemi. Hata wewe umenyamaza, so kuja uniambie sis mimi sina nini.
Sasa tulikuwa tunajua unaweza solve hizi issue ndogo ndogo. Sasa kama umeanza kusolve hivi sasa ndo tutakuwa tunakuambia.
Eh, mimi naweza solve, naweza simamia hata hii nyumba nini nini vitu kuna venye tu ni venye sitakangi.
Sasa fanya hivi. Ah, hapa umecheza kama wewe. Okay, shukran. Nimeshukuru. Acha tuende hivi. Ah, by the way usijali, leo ni holiday.
Sawa. Leo ni holiday?
Kwani hujui leo ni holiday?
Kwani kalenda leo ni holiday ya?
Si angalia hapo juu hapo.
Yaani Kelly umekula pesa zangu wewe. Oi mama yangu. Kwani? Oi, mbona gavana akiwa ananiibia aki jamani, ni Jamhuri Day. Yaani naibiwa kwa nyumba yangu. Mwende?
Yes, ma'am.
Hebu kuja hapa. Ulikuwa unajua leo ni holiday?
Eh.
Alafu kwa nini huwezi ukaniambia?
Mimi niko nafikiri unajua.
Mwende unaacha naibiwa kwa nyumba yangu 4000, 4000 yangu imeenda kipesa zangu za chama gani? Mwende naibiwa kwa nyumba wewe ukiwa.
Ha, umeibiwa?
Unauliza kama nimeibiwa. Mwende nimeibiwa kwa hii nyumba saizi 4,000 imetoka kwenda.
Eh, nani amekuibia?
Sio mabwana zako. Alafu kwa hapo huwezi ukanichanua uniambie leo ni holiday. Kazi gani, kazi yako ni gani kwa hii nyumba wewe uko tu hakuna kazi yenye unafanya kwa hii nyumba?
Mama, nilikuwa najua unajua.
Toka hapa. Yaani gavana ameniibia, Kelly ameniibia we. Nitafanya aje haki yao? Hawa nao wanijui. Haki hiyo itarudi mwape. Wacha warudi. Hawanijui. Wacha si watakuja jioni ama unless wanalala huko. Pesa yangu watarudisha. Governor of all the people. Governor ananiibia na ni holiday. Alafu Kelly, hey. Lakini wananijua.